Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inatambua mchango unaotolewa na wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea nchini katika kukabiliana na changamoto za maendeleo. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Zanzibar, Nasoro Ahmed Mazrui, kwenye maadhimisho ya miaka 77 ya Umoja wa Mataifa katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, ambapo amesema wahudumu hao wamekuwa mstari wa mbele katika utoaji huduma bora za jamii ikiwemo kukabiliana na majanga ya magonjwa pindi yanapotokea.
Tosha ya kutambua jukumu muhimu kabisa na umuhimu wa CHVs katika kukabiliana na changamoto za maendeleo ambazo ni pamoja na kutengeneza fursa sawa ya upatikanaji wa huduma bora za kijamii na afya kwa watu wote bila ubaguzi wa aina yote. Juhudi zao katika kuwafikia watu walioko pembezoni na mazingira hatarishi ni za kupongezwa sana. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Ni furaha kubwa kwetu kushiriki hapa leo katika maadhimisho haya, mnastahili pongezi. Ule mchezo ambao kama pale mmeigiza hapa, dada Shalini pale kasema bwana, hawa wanataka, hawa watafanya bongo movie. Naambia hawa na Zenji movie hawa. Hawa watakuwa Zenji movie bwana. Kwa kweli mmetuonesha mbali vipawa vyenu, lakini yale matatizo halisi mnakabiliana nao katika kazi hii ngumu. Si kazi nyepesi kumgongea mtu kwake ukaanza kumpekua siri zake, hataki. Kwa kweli ni kazi ngumu, lakini watu wote ambao wameiona leo kwamba hii kazi si kazi nyepesi, ni kazi ngumu, inataka ujasiri na commitment na kujiamini. Na kwa kweli nyie mmejicommit, mnajiamini na mnafanya kazi yenu kwa weledi mkubwa. Hongereni sana. Ndugu zangu wageni waalikwa, kama mnafahamu kuwa duniani kote kuna ushahidi wa kutosha wa ufanisi wa wahudumu wa afya kujitolea kwa kazi yao ya kuboresha afya na ustawi wa jamii. CHVs wamechangia kuimarisha mifumo ya afya kwa kuboresha uelewa au elimu wa hali ya afya na uwezo wao wa kufanya uamuzi sahihi kuhusu lini na wapi zinapatikana huduma za afya na kudai huduma bora. Huu ni msingi wa afya wa kujilinda na kuboresha huduma za afya katika jamii yetu. Aidha, CHVs wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika ulinzi wa kijamii, hasa katika jitihada zinazohusiana na kuzuia na kutokomeza vitendo vya kikatili dhidi ya wanawake na watoto. Ndugu wageni waalikwa, hapa Zanzibar karibu wakazi wote wanahudumiwa na kitengo cha afya cha huduma ya afya ya msingi PCU ndani ya kilomita 5 kutoka yalipo makazi, ambayo inapongezwa na mtandao huo uliopo wa CHVs unaofanya kazi. Mtandao huu ni muhimu sana, kwani baadhi ya watu huchelewa kupata huduma za afya, jambo ambalo husababisha matokeo duni ya kiafya kutokana na changamoto zilizonazo katika upatikanaji wa wataalamu wa afya, hasa wale wenye ujuzi zaidi. CHVs wamekuwa watu muhimu kutokana na mchango wao mkubwa wa kupunguza mzigo wa huduma za tiba na kusaidia kupatikana kwa huduma za afya katika ngazi ya jamii.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Shalini Bahuguna amewapongeza wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea kwa bidii yao wanaoichukua katika kuifikia jamii wenye kupata huduma mbalimbali.
Leo tunawapongeza wafanyakazi wetu wa afya jamii. Hongereni sana sana na asanteni sana kwa bidii yenu kufikia jamii kwa mwisho na za mbali zaidi. Unatoa Ujumbe unafao kwa wakati unaofaa. Unabadilisha mioyo na mawazo ya watu na kupunguza matumizi ya afya. I have a long speech, but I'm going to shorten it, right? Because Your Excellency, I think the representatives from the CHWs and the young students who read the poem told us what many academics working on health are telling us, that community-based health system is at the heart of sustainable development goals. That unless we have a system at the community level which links households to the health systems through community health volunteers, we will not reach any of our goals. Not health, not nutrition, not HIV/AIDS, not education, not peace and development, not for family planning, and most importantly for Tanzania and indeed for Zanzibar, the goals on the economy. Because good health is linked to a good economy and is linked to prosperity for all.
Akisoma risala ya wahudumu wa afya wa kujitolea kwa ngazi ya jamii, Husna Yunus Almia amesema kuna changamoto kubwa ya kufuata huduma za mama na mtoto masafa marefu kwa wakazi wa Tomondo, Uzi na Kwarara, hali inayowafanya akina mama wengi kupata usumbufu katika kupata huduma hizo.
Katika vituo vyetu muhimu vya wajawazito vinakosekana pindi tunapowapeleka wateja wetu, kama vile vipimo vya damu, vipimo vya presha, vipimo vya uzito, dawa za damu, uhaba wa madaktari. Haya ni matatizo makubwa katika vituo vyetu, ambapo wanapokosa huduma hizi katika vituo vyetu vya serikali hubaki njia panda. Kwa ujumla, si wengi wanaoweza kumudu gharama za huduma hizo. Pia kuna tatizo la kufata huduma masafa marefu kwa wakazi wa shehia kama vile shehia ya Tomondo, shehia ya Uzi, shehia ya Kwarara, huwafanya wakina mama wengi kupata usumbufu wa kupata huduma ya mama na mtoto.
Zanzibar ina jumla ya wahudumu wa afya ya jamii wa kujitolea waliopata elimu ya afya wapatao 2300 Unguja na Pemba. Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.